Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Mkurugenzi, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkituunga mkono. Kama ulivyoeleza, tarehe 7 Januari 2020, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Tanga walikutana nami na kunieleza kwamba kuna idadi kubwa ya watoto ambao wamefaulu kuanza kidato cha kwanza katika halmashauri ya Jiji la Tanga. 2018 kulikuwa na watoto 5332 na 2019 kulikuwa na watoto 6572. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto kubwa ya madarasa na madawati. Kwa hiyo baada ya kupata maombi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Tanga, niliandika barua NMB. Dada Lilian Kisamba yuko hapa, nashukuru. Mimi niliomba madawati 400, lakini hata mlichonipa kikubwa sana, kwa sababu pia mmetuongeza na mabati.
Hapa sasa Pongwe, kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Tanga pamoja na wewe ambaye kwa juhudi zako ulikuja ukaleta ombi maalum kabisa, ulifika kwetu pale NMB ukasema, jamani, huko Pongwe Tanga nahitaji, kuna vijana, kuna shule zinahitaji msaada. Tukasikia, tulifajirika sana kwa kushirikisha shughuli hii ya maendeleo. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Waziri, na kwa kufuatilia na kwa leo tumefika, tumeleta kwa ajili ya kuchangia shule 7, tutazipatia jumla madawati 250 na mabati 352 ambavyo vyote vina thamani ya shilingi milioni 36.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.